Huduma ya Taifa ya Polisi inajipata katika kurunzi kali, maswali yakiulizwa kuhusu madai ya ukabila katika baadhi ya vituo muhimu vya polisi jijini Nairobi. Madai kwamba idadi kubwa ya maafisa wakuu wa vituo vya polisi OCS wanatoka eneo moja na jamii moja ya kikabila yamezua mjadala mkali, dhana iliyopingwa vikali na wakuu wa polisi nchini. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Francis Ontomwa, mjadala huu umefufua maswali mazito kuhusu mshikamano wa kitaifa.
Kuibuka kwa madai kuwa vituo vingi vya polisi jijini Nairobi vinasimamiwa na maafisa wakuu wa vituo OCS kutoka jamii moja ya kikabila zilizua mjadala mkubwa mtandaoni na kulazimisha huduma ya taifa ya polisi kujibu na kukana madai haya vikali. Ingawa baadhi ya majina yaliyosambaa mtandaoni hayakuwa sahihi, KTN imefanya uhakiki wake na kubaini kuwa baadhi ya vituo muhimu zaidi vya polisi katika jiji la Nairobi vinasimamiwa na maafisa wanaotoka jamii hiyo hiyo ya kikabila. Vituo hivyo ni pamoja na Lang'ata, Kamukunji, Industrial Area, Gigiri, Kilimani, Kasarani, Parklands, Soweto na Mihango. Mamlaka huru ya usimamizi wa huduma ya polisi IPOA imeelezea KTN kuwa inaendelea kuchunguza suala hilo na itatoa hadharani matokeo ya uchunguzi wake pindi utakapokamilika.
Article 56, which provides affirmative action, particularly for marginalized communities. So, I mean, the state cannot hide behind major ethnic communities only, because the Constitution has expressly provided that even minority and marginalized groups must be represented in public service.
Na hii ndiyo sababu mjadala huu umezua hisia kali na maoni mengi mtandaoni. Nafasi ya afisa mkuu wa kituo cha polisi OCS ni miongoni mwa nafasi muhimu zaidi katika kituo chochote cha polisi, akiwa na jukumu la kusimamia shughuli za kila siku, wafanyakazi na masuala ya usalama. Katiba ya Kenya inasisitiza ujumuishi ndani ya taasisi za umma. Ibara ya 232 ya katiba inayohusu maadili na kanuni za utumishi wa umma inasema kuwa ni lazima kuwepo uwakilishi wa jamii mbalimbali za Kenya katika taasisi za kitaifa. Kadri nchi inavyoanza kuingia katika msimu wa siasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027, bila shaka uchunguzi na ufuatiliaji wa taasisi zinazohusika na kudumisha sheria hauwezi kuepukika. Na kwa nchi ambayo historia yake imegubikwa na mivutano ya kikabila, kudumisha imani ya wananchi kwa taasisi za kitaifa kunabaki kuwa jambo la msingi. Francis Ontomwa, KTN.
Na taarifa hiyo ya Francis Ontomwa inanipatia nafasi ya kupata pumziko lingine fupi. Tukirudi hapa.